Habari YouTube, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama wewe ni mgeni basi subscribe ili uweze kupata video zangu zote kiurahisi kila ninapotoa. Na katika video yangu ya leo nimewaleteeni vitu vya muhimu ambavyo kila mtu anatakiwa uvifahamu kabla hujaanza hatua ya kutunza nywele za asili. Yaani usipofahamu hivi vitu, safari yako nywele asili itakuwa ni ngumu sana, na unaweza kuwa unatunza nywele za asili na zisikue. Kwa hiyo unatakiwa uvijue hivi vitu kwa hatua zote, yaani uzifuate. Kwa hiyo tutaanza kuelezea hatua moja mpaka nyingine ambayo inafuata. Kwa hiyo ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii uweze kunufaika na uweze kutunza nywele yako vizuri. Ukifuatilia hatua hizi na kuhakikisha ndani ya mwezi mmoja tu nywele zako zita improve. Na kwa wale ambao mnanitafuta kwenye namba ya simu ya muda mwingine kwa niko busy labda nachelewa kujibu, lakini pia nitakuwa nawajibu, lakini comments zingine za ushauri napendekeza mzicomment hapa hapa kwenye video ili ninapojibu na wengine pia waweze kunufaika kutoka kwenye majibu yangu. Kwa hiyo unganeni nami mwanzo mpaka mwisho. Okay, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye unapokuwa unaanza safari ya nywele asili, kwa nyinyi ambao hamjaanza bado matunzo na unatamani kuanza matunzo ya nywele asili, kwanza unatakiwa uwe na nia, uwe na lengo la kutunza nywele zako za asili. Ukishakuwa na lengo utafanikisha yote, lakini kusema tu ngoja nijaribu. Ukijaribu utaishia njiani, utachoka nywele zako, utazichukia na utakuja kuzinyoa au utaweka dawa. Lakini kuwa na lengo la kuwa naturalist kabisa kutoka moyoni, mimi napenda kuwa naturalist, nataka nihudumie nywele zangu, hautokimbia chochote, hautokimbia gharama, hautokimbia chochote kile, utapambana nazo nywele na zitakuwa nzuri tu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa ni lengo. Sielezei kwa wingi sana, lakini naelezea kwa ufupi, lakini hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho kichwani kwamba mimi na lengo la kutunza nywele zangu zirefuke na zijae. Ndio lengo, kitu cha kwanza. Okay, tuende kwenye kitu cha pili. Kitu cha pili cha muhimu kabisa ambacho unatakiwa ukifanye unapokuwa unataka kuanza matunzo ya nywele ni kupima aina ya nywele yako. Unapokuwa unapima aina ya nywele yako na kuanza kuhudumia nywele, unaweza usishangae kwamba nywele zako hazikui na zinakatika, kumbe unahudumia nywele zako kwa huduma ambazo hazistahili. Ni sawa tu na wewe umeenda hospitali au unaenda hospitali, unauma labda kichwa, unaenda kupewa pharmacy labda dawa ya UTI, lakini kumbe una malaria. Dalili ni moja yote kwamba ni kichwa kinauma, lakini kumbe una malaria. Utatibu UTI lakini kumbe una malaria. Utaendelea kuuma kama kawaida. Na nywele ndio hivyo hivyo. Usipojua aina ya nywele yako, utakuwa unaweka steaming, unafanya nini, unatumia mafuta yote lakini hazikui. Kumbe nywele zako hazistahili hiyo huduma, inastahili huduma nyingine. Kwa hiyo kabla hujaanza safari ya nywele asili, make sure kitu cha kwanza unatakiwa upime, yani cha pili, baada ya kuwa na lengo, cha pili upime nywele zako. Na video ya kupima nywele zako nishaielezea tayari. Hapo kwenye maneno hapa chini ya video kuna neno, kuna kwenye maelezo kuhusu hii video na kuwekea link ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye video ambayo nimeelezea kuhusu kupima nywele. Na ukishatambua ile video basi utaelewa kila kitu. Kwa hiyo kitu cha pili unatakiwa upime nywele zako. Ukipima nywele zako basi uanze kuzihudumia vile inavyostahili. Uipe huduma ambayo inastahili kutokana na aina ya nywele yako. Hicho ndio kitu cha pili cha muhimu ambacho hutakiwi kukipuuzia hata kidogo. Tuna kwenye kitu namba tatu. Tatu cha muhimu kabisa ambacho unatakiwa ukifanya, unatakiwa ujue bidhaa za nywele asili, especially kutokana na aina ya nywele yako. Unapokuwa umeshajua kwamba umeshapima nywele hapo namba 2, si ndio? Umejua aina ya nywele yako ni ipi, basi sasa hivi unatakiwa utafute sasa bidhaa ambazo zinaendana na nywele yako. Na bidhaa zote nishazielezea kwenye video zangu za nyuma. Nishaelezea kuna leaf condition, kuna hizi satin bonnet, hii ni satini ambayo satin bonnet inatunza unyevu, nishaelezea kabisa. Kuna deep conditioner au steaming, unatakiwa uwe na spray bottle, unatakiwa uwe na mafuta ya nyonyo, unatakiwa uwe na mafuta ya nazi, unatakiwa uwe na mafuta ya avocado oil, yani nazi au avocado oil mojawapo, lakini ya nyonyo ni lazima. Hivyo ndio vitu vya muhimu kabisa vya kwanza napo unapoanza kuwa na matunzo ya nywele za asili. Na pia unatakiwa uwe na protein treatment au protein treatment unaweza kuwa unafanya mwenyewe nyumbani tu, sio lazima ununue za dukani, maana nyumbani unakuta na vitamini vyote. Kama kutengeneza mwenyewe yai na vitamini vyote, kwani kununua product ya dukani ambayo imetengenezwa na yai. Kwa hiyo cha pili nimesema unatakiwa ujue ni bidhaa muhimu kwa ajili ya matunzo ya nywele zako. Na kutokana na video zangu za nyuma, nitaweka pia kwenye link video ambazo zinaendana na hii topic, utajua kabisa kwamba nywele yako inapaswa kuhudumiwa vipi na utaihudumia kutokana na aina yake ambayo umepima hapo nyuma. Kwa hiyo tushaona namba 1, namba 2, namba 3, ndio kitu namba 4 cha muhimu. Yaani usivuke hata kitu kimoja. Uweze ukaanza kujua, uweze ukanunua aina za bidhaa, uweze ukanunua bidhaa za nywele asili bila kujua una aina gani ya nywele. Utanunua tu ovyo ovyo, kumbe wewe Nywele yako inahitaji kitu fulani tofauti, unaona? Kwa hiyo lazima, yaani usivuke, unatakiwa upime ndio ununue bidhaa afu ndio tuende kitu kingine. Tuende kwenye kitu muhimu namba 4. Cha muhimu kabisa ambacho wengi mnakuwa mnakipuuzia, baada ya kununua bidhaa na kujua aina ya nywele zako, sasa unatakiwa uanze kufuata ratiba maalum ya matunzo ya nywele. Yaani hiyo ratiba ni lazima uifuate. Usipofuata hiyo ratiba, ndugu yangu, nywele zako zitakuwa ovyo vile vile. Na kuna video ambayo nishaongelea pia kuhusu ratiba, mpaka nikatengeneza ratiba, nikawaandalia ratiba nzuri ya matunzo ya nywele zako za asili. Na hiyo video nitaiweka hapo chini kwenye maelezo haya ili uweze ulink, kuna link pale uibinye uangalie ratiba na uikopi pembeni au screenshot, kisha uanze kuhudumia nywele zako kwa kufuata ile ratiba. Nimeelezea vizuri sana ile ratiba, kila kitu nimekielezea. Kwa hiyo ile ratiba itakueleza kila kitu, wewe ndio ukaiangalie. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha nne cha muhimu, unatakiwa uhudumie nywele kutokana na ratiba. Na kwa sababu ushajua aina yake, ushanunulia bidhaa zake, basi sasa hivi unakwenda kuhudumia kutokana na ratiba maalum. Okay, tuende kwenye kitu namba 5. Tano cha muhimu kwenye matunzo ya nywele zako za asili, unatakiwa ujue style ambazo ni rafiki kwenye utunzaji wa nywele zako za asili. Na hizo style ambazo ni rafiki ni style ambazo ni protective, ambazo zina protect nywele zako, ambazo ni style ambazo zinakusaidia wewe kuhudumia nywele zako. Hata kama umechukua hizo style, unaweza kuspray maji, unaweza ukapaka mafuta, unafanya kila huduma nywele yako unaifanyia ukiwa nayo ile style. Na hizo style zote, yani sio style za kusuka rasta rasta, ni style za natural hair. Ndio hizo, kuna twist, sijui kuna nini, style nyingi sana. Style za nywele za mikono hizi ni nyingi mno, sio mpaka usuke rasta. Jipe mwezi mmoja au miwili. Na style za nywele asili mbona ni nzuri tu. Kuna style ambazo ni nzuri sana, ni unique. Utakuwa peke yako mtaani, hamna mwingine ambaye amesuka. Suka hiyo na kisha uendelee kuspray maji kama kawaida, kutunza nywele zako na nini. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vitano muhimu ambavyo unatakiwa kuvifahamu unapokuwa unataka kuanza safari ya nywele asili, na usiruke hata kimoja. Huwezi ukaanza kutumia ratiba ya matunzo ya nywele asili bila kujua aina ya nywele yako, bila kujua bidhaa gani ambazo unahitaji, huwezi. Kwa hiyo unatakiwa uende kwa hatua hizo. Mimi napenda sana nywele zenu ziweze kukua na muweze kufurahia natural hair. Natural hair sio shamba jamani. Kwa hiyo tutunze nywele zetu za natural na tuzipende pia. Kwa hiyo mpaka hapo mimi naona nimefika mwisho wa video hii, na kama umependa basi naomba uweze kusubscribe. Kama wewe ni mgeni subscribe. Pia jitahidi ushare kwa marafiki zako pia na wenyewe waweze kujifunza na vitu muhimu ambavyo wanatakiwa wavifuate kabla hawajaanza matunzo ya nywele bila kuruka hata kitu kimoja. Na pia usisahau kulike video hii na mambo mengi sana mazuri na ninawaleteeni. Asanteni kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Kwaherini.